Kuomba ajili ya adui wetu ambaye wanetuiba vitu vyetu.
We're going to pray for the enemy that steals our things.
Ni kusema wale wote maadui wako ndani ya hali ya giza,
It is to say that all of our enemies that are into evil, whether they're in the church or outside the church,
wawe nje ya kanisa, wawe ndani ya kanisa, ni hao ambapo tunakwenda kubomoana nao.
they are the ones that we're going to destroy.
Tunaanza maombi kwa jina la Yesu.
And we're going to pray in the name of Jesus.
Hakikisha ukiomba na nguvu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Make sure that you pray strong in the name of Jesus Christ.
Tunabomoa kila mipango ya giza, tunabomoa mahali ambapo maadui walipo, tunabomoa mahali ambapo jeshi lilipo, kila pepo wa giza, kila kitu zote za giza, kila ajenti zote za giza, kwa jina la Yesu Kristo tunabomoa makalio yao yote, tunabomoa ngome zao zote, tunabomoa, tunateketeza yote ambavyo yamesimama ajili ya kuleta vita juu ya kanisa la Bwana mahali ambapo walipo maajensi hao tunawateketeza mipango yao yote, palipata kufeli, palipata kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo.
We break every plan of the devil. We break We break all the every demon, every plan of the enemy, every agent of the devil. In the name of Jesus Christ, we destroy, we destroy, we destroy all the plans. We destroy everything that they have stood because of bringing or of protecting where they are, all the agents, we destroy them. All their plans, may they be destroyed. May they be destroyed. In the name of Jesus Christ, we fire and all the evil, all the of the church, we destroy them.
Tunatundu ondoka, kimbia pepo wa giza, pepo maadui walio ndani ya kanisa wote tunabomoa, wote tunateketeza, waliokuwa ndani ya kanisa, waliokuwa ndani ya kanisa wote tunateketeza uchawi wao wote, tunachoma vyote, tunaangamiza, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
We destroy them. And those that are in the church, those that are in the church, we destroy them. All their witchcraft, we destroy them. We all we destroy in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Mupige kabisa, mupige kabisa, twanga kabisa, atwangike pepo ya shetani, watwangike maadui wote, wapigike, wavurugike kwa jina la Yesu Kristo.
May you destroy, destroy them, destroy them, destroy them, let destroy all the enemies. May they be destroyed. May they be destroyed. In the name of Jesus, we destroy all we destroy all we fire, we destroy in the name of Jesus Christ.
Tunabomoa uchawi wote, tunachoma wape motoni, wote tunachoma, wote tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wanapopanda angani, wote tunapiga, wote tunapiga kwa jina la Yesu.
All the people, all in the name of Jesus.
Moto, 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 wachomeke, wachomeke, haki yao, wapigike, wachomeke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
The fire upon fire upon fire fire, let them be destroyed. Let them be destroyed. All the let them be destroyed. Let them be destroyed. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila vifungo vyote tunafungua kwa jina la Yesu.
Every chain, we break every chain.
Kila vifungo vyote tunafungua kwa jina la Yesu.
We break them loose.
Kila mitego yote tunafungua kwa jina la Yesu.
We break them loose. We break them loose in the name of Jesus.
Shetani na majeshi wake wote tunalipua, wote tunateketeza.
The devil and his agents, we destroy them. We destroy them.
Pepo wa vifo tunapiga kanisani, pepo wa vifo tunapiga kanisani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
All the demons in the all the demons, we rebuke them in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bomoa, choma, teketeza, vunja, wateketezwe waliokuwa karibu, adui yao, adui yao, wapigike, wapigike kuzimuni, tunachoma nyumba zao, tunachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
We destroy, fire. We destroy. Break. May they be destroyed. We blow destroy all the enemies. May they be destroyed. May they be destroyed. In the ground, we destroy all the evil. We destroy in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Bwana majeshi, nani kama wewe Bwana?
The Lord of armies, all of them.
Vita ni vyako, unatupatia mamlaka ukituambia Bwana, tupige turaruke, tupige tuvunje, tupige tuangamize, mbinguni majini, yote tunaua, yote tunaua, jeshi lao lote lote tunaangamiza, jeshi la majani wote tunachoma, wote tunabomoa
This is your war. You and you told us that we should go evil, to go evil, to destroy all the forces of evil. We kill them. We kill them. In the name of Jesus. We destroy them. All the weapons. We destroy them. We fire
Watakatifu ukasema tuombe Bwana, na wewe utende kazi.
May they be destroyed. You say we will pray. And
Ninafunga milango za mbingu, bali Bwana utaonyesha kutoka mbinguni ionekane mahali hapa ikitenda kazi kwa jina la Yesu Kristo.
you will and you may be destroyed. May be destroyed. In the name of Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Haleluya, watosha.
Hallelujah. You are enough.
Tunakwenda kupaza sauti tukiomba vyote ambavyo waliiba kwako warudishe, kuanzia mwezi wa kwanza hadi mpaka mwezi wa 12 huyu, wasibaki na vile waliiba kwako.
We're going to pray. Everything that they have stolen, may they bring it back. Started January until December. May they not stay with anything they stole.
Hakikisha una récupérer vyote, hakikisha una récupérer vyote, uwanyang'anye iliyokuwa chini ya bahari, waliokwenda kuficha chini ya makaburi, vyote récupérer kwa jina la Yesu Kristo.
Make sure that you bring back everything. Make sure that you bring back everything. Take it away what they have done and hide.
Kwa maana uko na Mungu mzima mahali hapa, ili Mungu apate kutenda kazi, ili Mungu akurudishie vyako vyote ambavyo shetani ameiba, amekuiba bila kutambua.
Bring them back in the name of Jesus Christ. Because you have God in here. So God can do the work. So God can bring back everything. And he has stolen without you knowing.
Karibu kwa maombi.
Welcome and pray.
Shetani leta, shetani achilia, shetani achilia, waroho achilia kwa jina la Yesu Kristo.
The devil, release, release, release in the name of Jesus Christ.
Achilia vyote uliyeiba, achilia vyote uliyeiba, achilia vyote uliyeiba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Release everything. Whatever they have stolen, whatever they have stolen, release in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Achilia, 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 enyi wamwizi, achilia, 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 tunawanyang'anya vyote, wote vyote, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya nyota zote uliyeiba, tunawanyang'anya nyota zote uliyeiba, tunawanyang'anya baraka zote uliyeiba, vyote vya kanisa urudishe, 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 urudishe kwa Bethsaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, urudishe, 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 urudishe.
Release, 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 release everything. And we break we break we break everything that you have stolen. We bring them back. We bring everything that has stolen from you. Bring it back. Bring it back. Bring it back. Bring it back. In the name of Jesus.
Tunavitosha kutemone, tunavitosha kutemone, tunavitosha kwenye matake za kutemone, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo.
We We bring it back. We release them back. We release them to We release all in the name of Jesus.
Vyote Bwana, vyote Bwana, warudishe, warudishe, enyi warote, rudisha, rudisha vyote ambavyo umeiba, rudisha vyote, baraka hizo, baraka hizo, baraka hizo ambao Bethsaida, yote mlioiba, murudishe kwa jina la Yesu Kristo.
Everything, everything. May they bring back. May they bring back. Bring back. Bring everything that they have stolen. Bring back all blessings, all opportunities, that is stolen before. Bring it back in the name of Jesus Christ.
Umeiba zaidi, watoto Bethsaida, umetia ndani ya maprizo satanike, ninakuambia tunawafungua, tunakatakata magereza zote, tunavunja, tunavunja maprison, tunawaribere, tunawaribere, tunawaribere kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
You have stolen We release them. We break we break all of them. We break them. We break them. We release them in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nina vifungo vyote vikatika katike, nina vifungo vyote vikatika katike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
All chains that have been broken in the name of Jesus.
Yesu asante, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Yesu, mfalme mfalme, Mungu mwenye nguvu, Adonai ndiyo wewe, Mungu mkubwa ndiyo wewe, mtakatifu wa watakatifu.
In the name of Jesus. Release Jesus. Release Jesus. The Lord of the Adonai. May you fight for them. You are God of you are God. The Holy One of the Holy.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Who is like you, Lord?
Nani kama wewe?
Who is like you, Lord?
Fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana.
The God, open Lord. Release, Lord. Release Jesus. Release the people that all of them.
Wabethsaida wote walioibiwa, fungua Yesu, fungua Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Release, Lord. Release in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wa majeshi, nani kama wewe?
In the name of Jesus. In the Adonai, Adonai, deliver deliver Jesus.
Adonai, Adonai, tenda Bwana, tenda Yesu, mahali ambapo walipo Bwana, wawatambua, wawaona, walikipere, walikipere, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana majeshi, Mungu mkubwa zaidi, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Lord, they have to you know, Lord. You know, Father God. You know, Lord. May you bring it back. May you bring it back. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kwa Yesu, upewe sifa.
In the name of Jesus.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana anasema Paulo na Sila
The Holy Spirit says, Paul and Silas,
minyororo ilikatika katika ajili ya maombi.
the chains were broken because of prayer.
Amina.
Amen.
Minyororo ikakatika katika ajili ya maombi.
The chains were broken because of prayer.
Na maombi haya tuko tunaomba yanafanya kazi, yanafanya kazi, yanakatakata.
And the prayer that we pray, it is doing the work. It's doing its work. It is breaking.
Tunakwenda kupaza sauti kuombea mwalimu mahali ambapo wanamtia ili wapate
And we're going to pray for the teacher where they are putting
Wote tuvunje maliezo zote kwa jina la Yesu Kristo,
Let us pray. Let us break in the name of
Kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
jina la Yesu Kristo, tunavunja kila madhabahu yote, pepo ya kifo, pepo ya kifo, pepo ya kutoa pepo ya kutoa, tunavunja kila ngome zote, kila nguvu zote za kuzimu, kila madhabahu yote waliojenga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunapiga, tunaharibu, tunaita kivuli chake, tunaita kivuli chake, tunaita kivuli chake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu pepo wa kifo, pepo ambaye wametoka kumwandaa imo Bwana teketeza. Tunaharibu kusudi zote, tunateketeza ngome zote, tunaharibu, tunachoma, tunaharibu, wamuache, wamuache, wamuache mahali ambapo wameandika jina lake, tunalitosha huko, tunalitosha huko, tunalitosha huko chini ya bahari, tunalitosha huko chini ya maji, chini ya makaburi, kwa jina la Yesu.
Tunaita kivuli chake, tunaita pepo yake, tunaita ndoto yake, tunaita kivuli chake, tunakiita, tunakiita kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga mipango yote, tunapiga makusudi zao, tunapiga mikutano yao, makusudi yao maovu, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunakurekipere, tunakurekipere, tunakurekipere wale ambao waliandaa ili wamtoe, tunapinga, tunakataa, tunapinga. Ewe Lusifa, hakuna mafaa, hakuna mafaa, tunakataa, hakuna misukule, hakuna misukule ndani ya kanisa, hakuna misukule ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Umulinde mtumishi wako, umulinde, umupiganie Bwana jeshi yeye na familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu asante, tunapiga kuzimu, tunaharibu, tunaharibu kila ngome yao, tunaharibu kila ngome yote, tunaharibu kila nguvu yote, tunaharibu kila ngome yote juu yake, tunapiga kwa giza, tunavunja vyote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako itufunike, damu yako itufunike, damu yako itufunike, wasimuone, wasimuone, wasimuone.
Desambre Bwana ndani ya kanisa, tunapinga vyote, tunapinga vya giza, tunapinga vifo, tunapinga misukule, tunapinga misukule. Shetani ushindwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upewe sifa Bwana, Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana wa Bwana.
Mipango yote wamepanga ifeli kwa jina la Yesu Kristo, ifeli kwa jina la Yesu Kristo, ifeli kwa jina la Yesu Kristo.
Linda Bwana, linda Yesu, linda Bwana, walinde Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante, asante Yesu Kristo, asante kimbilio letu, asante Yesu Kristo.
Upewe sifa na shukrani Bwana Mwokozi uliyetukuka. Tunasema asante Bwana. Tunakwenda kupaza sauti ajili ya ulinzi wetu katika wiki moja ambayo imebaki.
We are going to pray for our protection and the week that is left.
Omba ajili ya ulinzi, ajili ya familia yako kwa jina la Yesu Kristo.
May you pray for protection for your family. In the name of Jesus, Lord and our God, we
Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba ulinzi tena
Asante, tunaomba ulinzi kutoka kwako
ask for protection
kutoka kwako Bwana.
Yesu, tunaomba ulinzi kutoka
from you, Lord.
Linda watoto wetu,
kwako Yesu.
May you protect our
Wewe ndio mlinzi
linda wake
children.
wetu Papa,
zetu,
May you protect
hakuna mwingine
linda bwana zetu
our men.
duniani na mbinguni, ni
May you protect
kwa jina
wewe,
our husband.
la Yesu Kristo.
ni wewe tu Yesu,
In the name of
Tunaomba ulinzi
ni wewe Yesu
we
wa
Kristo,
pray for protection.
kanisa Bethsaida,
ulinzi wetu ni wewe Baba,
The protection of church
tunaomba ulinzi wa kanisa lako Yesu,
ulinzi wetu ni wewe Yesu. Endelea kutulinda Yesu,
for your church.
kwa jina la Yesu Kristo,
In the
utulinde Papa.
kwa jina la
name of
Tunaomba ulinzi kutoka kwako
Yesu Kristo,
in the
Yesu,
kwa
name of
tunaomba ulinzi kutoka
jina la Yesu Kristo.
in the name
Bwana na
kwako Papa, tunaomba
of the
Mwokozi wetu,
ulinzi Yesu,
Lord may
penda Bwana,
tunaomba ulinzi Papa.
you protect.
penda Yesu,
May you protect.
Linda familia zetu zote, linda wazazi
ujitukuze Bwana,
May you
wetu,
uonekane
protect.
linda watoto zetu,
Yesu katika
May you protect.
linda watoto wetu, linda familia zetu zote, linda wajukuu zetu, linda watoto wetu Yesu.
jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ulinzi huo utende kazi, ulinzi huo uonekane Bwana, ukilinda Bwana, ukilinda maisha yetu, hakuna aliye mikononi, hakuna ilizi, hakuna dawa tunaweza kuwa nacho Bwana, ni jina la pekee, ni jina la Bwana wa pekee, jina la kama ametupokea.
Yesu, tunaomba ulinzi kutoka kwako, tunaomba ulinzi kutoka kwako Yesu, tunaomba ulinzi Papa, tunaomba ulinzi Yesu. Linda kanisa lako, linda kanisa lako Yesu Kristo. Yesu, hakuna mwingine duniani na mbinguni, ni wewe tu, ni wewe Yesu tunakukimbilia, ni wewe tu Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Papa, asante Yesu.
Ndio kwa maana Bwana, linda kanisa lako, linda kanisa zetu zote za Bethsaida Bwana, Bethsaida Mountain, Bethsaida Kampala, Bethsaida Bujumbura, ulinde Bwana, ulinde Yesu, mafamilia zetu walinde Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe si mwema, Yesu Papa, linda kanisa lako Yesu Kristo, linda Papa, linda Papa. Yesu, ulinzi, ulinzi, ulinzi Yesu, ulinzi Papa, tunaomba ulinzi Yesu, tunaomba ulinzi wewe, tunaomba ulinzi Yesu Kristo, tunaomba ulinzi Papa, tunaomba ulinzi Yesu Kristo.
Bwana na Mwokozi wetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Asante Yesu, asante Yesu,
There is no other God, the King
Mfalme wa falme, Mtakatifu
asante Papa,
of Kings.
wa takatifu, upewe sifa Bwana.
asante Yesu Kristo, asante Papa.
Tunasema asante Yesu.
Say thank you, Lord.
Mungu atende mema.
Oh yes.
You are good.
Jana bwana mdogo amenipigia simu
Yesterday, my brother, they called me, and he was in Dallas.
akiwa hapo Dallas, akanambia mtu mmoja ambaye anatumika naye
And he said that one person they work with,
na anatokea huko huko Bujumbura.
and they came from Bujumbura.
Ni kusema alikuwa ni mzima, alitoka kwa kazi vizuri
It is to say that they were healthy, they came from work.
na alikwenda kupumzika tu kama vile ya mchoko wa kazi.
And he just went to rest as if you're tired from work.
Jinsi alikwenda kulala hakuamka tena.
And when they slept, he didn't wake up.
Hakuwa mgonjwa, hakuwa na headache hata moja, lakini alikuwa ni mzima, lakini kwenda kulala tu.
He wasn't sick. He didn't have headache. But he was still healthy. But when he slept,
Alafu mwingine mwenzake alipofika pale nyumbani kuja kumwambia na kuja kumpindua twende mahali fulani, walienda kuamsha mtu, mama anakuta bwana amekufa kwa mshangao.
and another person, when he came to his home, they say, I'm coming to take you so we can go. They went and tried to wake him, and the wife found the husband dead.
Ndio kwa maana tunapoomba maombi haya, hakikisha unaomba, hakikisha unaharibu, hakikisha unavunja, hakikisha kimbiza mbali kabisa wabaya wako, kwa maana haujui ni nini wako wanapangia kwako mabaya.
And they were surprised. That's why when we pray this prayer, make sure you pray. Make sure you pray. Make sure you pray. Make sure you take it away far Away your enemies, because you don't know what they're planning for you.
Basi Mungu atubariki.
May God bless us.
Tutaomba maombi ya mwisho, tutaombea wagonjwa.
We're going to pray last prayer, and we pray for the sick.
Gusa mahali ambapo unapoumwa ili ukutanane na Mungu.
Touch where you feel sick so you can meet God.
Huyu Yesu ni mponyaji, kila magonjwa yote anararua, kwa maana magonjwa ni mapepo machafu.
This Jesus is a healer. He heals all because all the sickness are demons.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, our Father, this time, I bring to you in your hands where the people or the church is here.
Baba yangu, muda huyu ninaleta mikononi mwako mahali ambapo umati wa kanisa langu ni hapa, kipindi cha kuombea magonjwa.
And it is a time to pray for the sick.
Wewe ni dokta wa dokta, tizama mahali ambapo ametia mkono wake, acha mkono huyo, ninaubariki, ninaubariki, ninaubariki.
And you are the doctor of doctors. Look at where they have put their hand. May that hand, I bless it. I bless it. I bless it.
Uwe ni wa moto, iwe ni wa moto, uchome vichome, uvunje magonjwa, uteketeze, ukimbize kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be fire. Let it be fire. May it fire. May it destroy it. May it destroy it. In the name of Jesus.
Enyi mikuri majini, enyi pepo tofauti, ondoka kimbia, ondoka kimbia kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, you you different demons, go away. Go away. In the name of Jesus.
Enyi majini, enyi warozi, mnahangaisha watu wa Mungu katika jina la Yesu, ondoka na pepo zenu.
You demons, you witches that destroy our people. In the name of Jesus, go away.
Tunakiri ushindi, tunakiri ushindi.
We declare victory. We declare victory.
Ikiwa ni vifungo, vifunguliwe, vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
If it is chains, may they be broken. May they be broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Moto wa Bwana acha ushuke, acha uteketeze, acha uangamize aina zote za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
May you save the Lord. May you come. May you destroy. May you destroy every kind of darkness. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Ikiwa ni kichwa, ondoka maumivu ya kichwa.
If it is go away,
Ikiwa ni base, ondoka maumivu ya base.
If it is cancer, go away cancer.
Vyote vilivyofunga ndani ya base, vyote tunafungua ndani ya siri za mwanaume, ndani ya siri za mwanamke, vyote tunafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Everything that put on cancer, we destroy. From that time, we destroy in the name of Jesus.
Ikiwa ni mgongo, vyote tunafungua kwa jina la Yesu Kristo.
If it is, we destroy in the name of Jesus.
Ewe magonjwa kimbia, enyi mapepo machafu kimbia kwa jina la Yesu Kristo.
You sickness, in the name of Jesus.
Ninaomba kiasi mahali penu hapa, bali mupate kushindwa, bali mupate kushindwa.
We rebuke you in this place. May you be defeated. May you be defeated.
Rudi mwende, rudi mwende, rudi mwende kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Go. Go. Go to in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ikiwa ni mikuri, mikuri majini, ondokeni kwa jina la Yesu Kristo, ondokeni kwa jina la Yesu Kristo.
If it is curses, if it is curses go away in Go away in the name of Jesus.
Bwana ni Mwokozi wetu, Mungu ambaye anaokoa, Mungu mponyaji, Mungu wa Bethsaida, upewe sifa Bwana.
The Lord is our Savior. The God who saves, the God who heals, the God of Bethsaida. May you be glorified.
Acha watoke mahali hapa, vichome vyao vinavyowatesa vibaki hapa, watoke hapa ni wazima, watoke hapa ni wazima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Let the sickness, all what they destroy, may they stay. May they go. May they go. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Upewe sifa Bwana, mfalme wa wafalme.
May you be glorified, the King of Kings.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Magonjwa yote, ikiwa ni pressure, ninakukamatia ondoka, shindwa kimbia, shindwa kimbia kwa jina la Yesu Kristo.
All the sickness, if it is pressure, we rebuke you, go away. Be defeated. Be defeated. In the name of Jesus.
Ikiwa wewe ni kisukari ndani mwake, ondoka, kimbia, shindwa kimbia kwa jina la Yesu Kristo.
If you are, go in the name of Jesus.
Wewe kansa, wewe kansa, ondoka, ninakuchoma, ninakwambia kaje, toka ndani mwake, toka ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo.
You cancer, you cancer, go away. We destroy you. We fire. Go away. Go away. In the name of Jesus.
Kombora za mavu zote ninateketeza, zote ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Go away. We destroy. In the name of Jesus.
Bwana ni Mwokozi wetu.
The Lord is
Na nguo hizo ambazo anazovaa, nguo hizo ambazo anazovaa, iwe ni moto, iwe ni
may it be fire.